Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chetu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 8 mwezi wa pili mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia mzozo wa DRC M23 na Rwanda da kumaliza vita, habari kwa ukurasa wa pili. Maono ya Aga Khan kuendelea kuenziwa, habari kwa ukurasa wa 4. Migogoro ya ardhi ya tikisa Dodoma, habari kwa ukurasa wa pili. Na kiama wanaotumia simu wakiendesha gari, habari yake kwa ukurasa wa 3. Na achana na gazeti la Mwananchi na kwenda kulikamata gazeti la Mwanahabari tarehe ikiwa ni 8 mwezi wa pili mwaka 2025. Mwanahabari kurasa za mbele wakituambia kituo cha kupoza umeme cha Ulu Ulambo kimekamilika, Kapinga, habari kwa ukurasa wa 3. Bwigane uteuzi wa Rais Samia, Daktari Nchimbi, Chama cha Mapinduzi CCM ushindi asubuhi, habari kwa ukurasa wa 3. Marais SADC East Africa Community kukutana Dar es Salaam leo, habari kwa ukurasa wa pili. Ndege za ATCL rasmi Iringa Februari 22 mwaka 2025, habari kwa ukurasa wa 3. Wasira waambie wananchi Chama cha Mapinduzi CCM kitabeba shida zao, habari kwa ukurasa wa pili. Rais Mwinyi awataka wafanyabiashara kujipanga mwezi wa Ramadhani, habari kwa ukurasa wa pili. Naligeuza nyuma gazeti la Mwanahabari katika michezo na burudani, lenyewe linatuambia kocha Fadlu Chasambi asilaumiwe ajifunze, habari yake kwa ukurasa wa 22. Mwalimu aanza mazoezi na idabu yake mpya Wydad Athletic Morocco, habari kwa ukurasa wa 22. So aanza kufunga Singida Black Stars ikibanwa mbavu na Kagera Sugar, habari kwa ukurasa wa 22. Alasi Manyara naye atoa zawadi kwa Fountain Gate, habari kwa ukurasa wa 22. Wadau mbunge Asenga aungwe mkono soka la wanawake, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Taifa Tanzania tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025, kurasa za mbele zikisema NRIC ya saini mkataba ununuzi mitambo kuchimba visima virefu nchi nzima, habari kwa ukurasa wa pili. Je, Kagame atahudhuria kikao leo? Rais Nkurunziza mwaka 2015 alifika Dar es Salaam lakini hakuhudhuria kikao, habari yao iko ukurasa wa pili. Huduma za MSD Arusha zimefikia asilimia 90, habari kwa ukurasa wa 3. Taifa Tanzania katika michezo na burudani, draw kombe la CRDB Federation Cup hatua ya 32 bora yatangazwa, habari kwa ukurasa wa 22. Coastal Union ya piga JK Tanzania ya Jemedari Saidi 2-1, habari kwa ukurasa wa 22. Etefa ya peta uongozi mpya Luambano wa Clouds FM Radio yumu, habari kwa ukurasa wa 22. Tamko la Ahmed Ali baada ya Chasambi kujifunga, habari kwa ukurasa wa 14. Mwanaspoti kurasa za mbele wakituambia mtoto wa Mzinze noma, habari kwa ukurasa wa 12. Awapa Waarabu faili lake wanaomvutia waya, habari kwa ukurasa ni kocha wa Simba huyo Fadlu Davids akitakiwa na Waarabu kadhaa kwenda kuwafundisha, habari yake kwa ukurasa wa 4. Kisa cha wao kukimbilia Bongo cha tajwa, habari kwa ukurasa wa 22. Nabi amng'oa Fadlu Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Habari Leo gwiji la habari Tanzania wenyewe kurasa za mbele wakituambia SADC East Africa Community za kamia amani DRC, habari yao iko ukurasa wa pili. Serikali yatenga bilioni 234 mikopo ya onya watendaji, habari iko ukurasa wa 4. Bunge la shauri NHC iondolewe vati, habari iko ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, habari leo wenyewe wanatuambia Slot yataka Carabao Liverpool, habari uko ukurasa wa 22. Jokes ana jambo lake Valentine, habari kwa ukurasa wa 21.
Na Coastal Union ya paa Singida Black Stars Kagera zatoka sare, habari yao iko ukurasa wa 22. Fadlu mkingia kifua cha Sambi, habari iko ukurasa wa 22. Na Dar es Salaam Yanga Afrika kuikabili Coastal Simba dhidi ya TMA shirikisho, habari iko ukurasa wa 22. Daily News ndio gazeti na kwenda kulikamata hapa, ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025. Daily News kurasa za mbele wanatuambia SADC East Africa Community put for peace, the news is on page 4. Banks partner with the council boost economy insurance, the news is on page 4. Cop die on same day, cop die on same day, leaving behind on 100 grandchildren, the news is on page 4. Uhuru ndo gazeti na kwenda kukamata hapa kurasa za mbele wenyewe akituambia matatani tuhuma za uwizi wa malumalu, habari uko kurasa wa 3. Wanawake Zanzibar wapewa mbinu kisheria kukabili changamoto, habari uko kurasa wa 4. Na wanafunzi wenye watoto wachanga wawekewa utaratibu wa kunyonyesha, habari uko kurasa wa 4. Vita DRC Congo ya waibua mawaziri East African Community na SADC, habari uko kurasa wa 3. Na Daktari Dugange, umri ukomo vijana kukopa ni miaka 45, habari uko kurasa wa 4. Waziri Mchengerwa waonya mahalasi mikopo ya halmashauri, habari iko kurasa wa 2. Zanzibar Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huko kurasa za mbele wakituambia miundombinu uchumi wa bluu avitengani, Daktari Khalid, habari iko kurasa wa 2. Watoto 17 wa skuli ya bweni wafariki kwa ajali ya moto, habari iko kurasa wa 9. Kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, Daktari Mwinyi, wafanya biashara msipandishe bei za bidhaa, habari iko kurasa wa 2. Kassim Majaliwa ataja mikakati ya serikali kufadhili miradi ya afya, habari iko kurasa wa 4. Mazrui yaahidi uimarishaji huduma za afya ya msingi, habari yake iko kurasa wa 2. Serikali yaomba kuzitupia jicho mahakama za ardhi, habari iko kurasa wa 3. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika Milud yaingia mawindoni, habari iko kurasa wa 22. FIFA yaifungia Congo Brazzaville, habari iko kurasa wa 21. JKU yapigilia Inter Zanzibar PEZPL, habari yake iko kurasa wa 22. Na Zima Moto Under 20 yajiweka tayari kwa ligi, habari iko kurasa wa 22. Kazi iendelee ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa gazeti la Wamachinga kurasa za mbele wenyewe ukituambia ACT rasmi kuanza kutua uwanja wa Nduli Iringa, habari kwa kurasa wa 2. Wadau MSD wakumbushwa wajibu wa kushirikiana, habari kwa kurasa wa 3. Vita ya DRC wakutanisha Kagame na Tshisekedi Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 2. Wasira wahakikishia wananchi Chama cha Mapinduzi CCM kitabeba shida zao, habari huko ukurasa wa 4. Na Rais Samia Suluhu Hassan ashusha neema umwagiliaji, habari huko ukurasa wa 3. Wamachinga katika michezo na burudani, Simba tumsamee Ladack Chasambi, habari huko ukurasa wa 22. Kocha Dar es Salaam Yanga Afrika Dube ni mshambuliaji hatari, habari huko ukurasa wa 22. Alasi Manyala atoa mpunga Fountain Gate, habari huko ukurasa wa 22. Faisal Salum Feitoto, ligi msimu huu ni ngumu na bora, habari huko ukurasa wa 22. Kocha Prison, lengo ni kushinda kila mchezo. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.